Hey guys, how are you? Mr. Kileleni here. Kwa hiyo leo tunaendelea na ile utaratibu wangu niliojiwekea kununua hisa za katika soko letu la hisa ambalo ni Dar es Salaam Stock Exchange kwa kutumia ile application yao. Kwa wale wote ambao wanahitaji kuhusiana na haya mambo, kutakuwa na kozi ya uwekezaji wa hisa, nitaitoa bure tu kama kawaida. Sijajua kwa muda gani, lakini nitaitoa bure kwa ajili ya watu wanaohitaji kuwekeza kwenye hisa. Kama kawaida huwa natoa disclaimer, I'm not professional financial advisor. Sina cheti, sijawa certified kukuelekeza wewe kuwekeza kwenye soko la hisa. Sawa? Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya entertainment purpose only. Kwa hiyo ukitaka kuwekeza nenda kwa ma professional financial advisor wakuelekeze, wakuchambulie namna uwekezaji unaofanya kazi kwenye soko la hisa Dar es Salaam, and then baada ya hapo ukafanya maamuzi hayo utakayoyafanya. Kwa hiyo usitegemee video hii itakupa elimu kubwa kuhusiana na uwekezaji. Hapana. Hii nimejiwekea hii mimi kama mimi. Kusema hapo basi, lengo la kufanya hivi ni nini? Nimejiwekea lengo la kununua share hisa milioni 1 ndani ya miaka 10. Kwa hiyo kuanzia mwakani, mwaka 2024, haya ndo malengo yangu 2024 up to 10 years, jumlisha unaona mwaka 2034. Unaweza kuona mwaka 2034 ni muda mrefu sana, lakini I assure you tutafika na tutaipita. Uhai ndo kitu kikubwa, kwa tumuombe Mungu atupe uhai ambao mengine yote tutatafuta. Kwa hiyo haijalishi share gani, lakini share za soko la hisa Dar es Salaam nimejiwekea malengo yangu ni hayo. Kwa hiyo tukija kwenye hisa za Vodacom, hizi hisa bwana, tukiangalia website ya hawa jamaa hapa, zinasemekana kwamba zilipewa ISN hiyo Industry Telecommunication, ilikuwa listed mwaka 2017. IPO price, ile price ya kianzilishi ilikuwa ni 850. Kwa wale ambao wenye roho ngumu, wenye roho nyepesi, unaweza kushangaa hapo wamefanyaje? Wamesha kata tamaa wakauza hizo hisa zao, wamepata hasara. Kwa hiyo sasa hizi tukiangalia kwenye system yetu ya masoko haya mengine, tunakuja kugundua kwamba hisa hizi zilikula dump moja ya kutosha. Tiu, kwa saizi ndo zimeinuka kidogo, zinaelekea tena kwenye ile price yake sio. Kwa watu walionunua kipindi hiki mwaka 2019 hapa, 18 kurudi nyuma huko, zilidump like crazy. Kwa hiyo hapa hii price ya chini kabisa inaonekana ni kama 500, ilikuwa 500 na ngapi? Okay, yep, 522. Kwa hiyo leo hii ipo 740, kwa tunaona inaenda. Kuna kitu kinaitwa parabolic, kwa hiyo kwenye uwekezaji kinakuwaga hivi, inaitwa parabolic, inatengeneza parabolic. Kwa hiyo wewe ukienda kununua leo hii unakuwa bado upo zaidi ya price ile. Na mara nyingi IPO zikitoka huwa wana estimate labda 10x. Kwa hiyo inamaanisha approximations zilikuwa tofauti kama mnavyoona. Kwa hiyo wengi kama waliuza, maana yake walipata hasara. Ndio hiki kitu ninachozungumza, uwekezaji wa kwenye masoko ya hisa ni very risky, very tena high, yani very risky. Asikuongope mtu, japo kuna faida na vile vile kuna hasara zake. Haya guys, tunaendelea. Kwa mimi nimejiwekea hiyo, kama nitanunua kampuni 10, maana yake kila kampuni moja, kama nitanunua kwenye hisa zangu nilizojiwekea hizo milioni 1 kwa huo muda, kama itakuwa ni kampuni 10, inamaanisha kila kampuni moja nitanunua hisa 100,000. Kama nitachagua kampuni 5 itakuwa 200,000. Kama nitachagua kampuni 3 itakuwa hisa 300,000. Sometimes naweza nikaweka tofauti, naweza nikanunua hisa za kampuni moja labda za 500,000 na hizo zingine zikabadilika zikawa tofauti, lakini nia ni hisa milioni 1. Kwa hiyo kwa mfano kama nikinunua hisa za CRDB kwa average price ya shilingi 500 ukizidisha na milioni 1, unaona unakuta milioni mia ngapi? 500. Kwa hiyo milioni 500 ukigawanya kwa miaka 10 unapata milioni 50 kwa miaka 10. Milioni 50 ukigawanya kwa miezi 12, kwamba kila mwezi mmoja niwekeze shilingi ngapi, utakuta kila mwezi natakiwa niwekeze milioni 4,166,000. Lakini price inaweza ikapanda, price inaweza kushuka. System nitakayotumia strategy ni dollar cost average, DCI ndio nitakayotumia. Maana ya dollar cost average maana yake nini? Haijalishi either price itakuwa ni dola eti dola tena da. Haya, Price itakuwa labda shilingi 100, shilingi 500, 1000, 2000, 3000. As long as price ina fluctuate nitanunua kipindi chote for the next 10 years kuanzia mwakani. Lakini nimeanza saizi, lakini malengo ni kuanzia mwakani mpaka mwaka 2034 tukijaliwa. Okay guys, kwa tunaingia. Nimeshaonyesha hapa jinsi gani mambo yalivyo. Kwa hiyo wewe ambao utakaenda kuwekeza, utakaonunua leo, you are better off kuliko hata wale watu ambao walinunua kwenye nini? Kwenye sio. Then okay, yes. Okay, hizi huku tushamaliza. Okay. Kwa tunaweza tukaingia hapa, nilikuwa na kuna baadhi ya vitu navifanya, ngoja turudi huku nyuma. Okay, ukiingia kwenye application yako home ndo inakuwa hivi hapa nyumbani. Kwa utakachotoka, ukitoka hapo utaingia sehemu moja hii inaitwa buy. Kwa hapo ndo tutaenda kuja kununua share orders na order zangu zipo. Ukiangalia Vodacom ni hii hapa, ipo hapa ina 770, sawa guys. Hapa imeonyesha kama 770, lakini kule kwenye ile soko, masoko ya kimataifa inaonyesha 740. Kwa mfano tukiingia, ukiwa unataka kununua, price yake umeona huku ina label kama 740 na sio 770, I don't know. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ma technical issues unaweza kukuta zinakuja. Hizi zinakuwaga volume tu, usishangae sana. Hii nani yenyewe imekaa vibaya. Sawa guys. Kwa hiyo closing price ilikuwa ni hiyo 770. Kwa hiyo tutakachofanya tutanunua kwa price hiyo ambayo ipo duka nani sokoni. Hebu tu price order hapo. Jinsi ya kununua na nini guys, hizi nimeshaelekeza na kila mtu nahisi anajua. Order placed, natakiwa nilipe shilingi ngapi? 378,000. Control, nimepadi control number mpaka raha. Natakiwa nilipe 378,794. Okay? Which is a good thing. Nitaenda kuilipa hiyo. Sasa kitu gani ambacho tunatakiwa tukufanye? Nahisi kila kitu nimeshaongea. Wale wa M-Pesa na Tigo Pesa utaingia hapo wote, kila mtu ana hiyo sehemu yake. Kwa natakiwa nilipe, ipo pending na hisa zangu 500, 500, 500. Kwa hapa nitakuwa na hisa jumla 1000 kama ya 200. Kwa nitakuwa na hisa zaidi ya milioni, zaidi ya 900,000 zitanisubiria na kitu. Kwa hiyo baada ya hapa nitaenda kulipia hii order. Baada ya hapo kuna kitu ambacho nilikuwa sijaelewesha. Kwa mfano hapa hapa. Hapa. Okay, hapana, ngoja turudi nyuma kidogo. Kwa mfano sawa, hizi kwenye hizi order zangu, hii hapa inaonyesha pending. Kwa hiyo ni hivi. Umeona hii price ambayo nimeweka hiyo 400, 470, 700, 740 na kuna 770, sawa? Kwa hiyo mimi niliweka 740, niliweka jamani, hii nilikuwa naita limit order. Mpaka akipatikana mtu ambaye anauza kwa bei hii ndo nitanunua. Kama asipopatikana basi hiyo yangu itaendelea kukaa ubaoni, itaendelea kukaa huko kwenye nini? Kwenye app, sio kwenye ubao tena. Hapa tutumia ubao, tunatumia hapo. Kama nikinunua kwa 770 faster lazima inunue. Kuna mtu ambaye anauza kwa bei hii, kwa kiniuzia, kwa itakuwa ni faida, win-win situation. Kwa kama hajapatikana wa hii bei, maana yake itaenda mpaka patikane. Isipopatikana basi itakuwa hivyo hivyo kwenye order. Okay guys, hiko ndo kitu kikubwa ambacho nilikuwa nazungumza. Kwa hiyo kwa wewe utakayeuza na wewe utakayenunua lazima bei wanaita zimatch. Okay guys, okay, kikubwa ni nini hapa? Hapa nilishamaliza. Ukitaka kuuza ni sehemu ya kuuza ni hii hapa. Kununua ni hiyo. Buy, sell. Kwa mfano kama mimi nataka ni sell, nitaweka hapa. Nahitaji kusell labda share zangu labda za nini. Kwa hiyo shida ambayo imetokea ni hazionyeshi. I don't know why, kwa nini hazionyeshi. Ila hazionyeshi. Ila kweli inaonekana nimeshanunua. Okay. Sasa hapa ni kwenda kulipia. Baada ya hapo zoezi letu linakuwa limekamilika hapo. Hapo guys, hapo hapo hapo. Have a nice day.